Naam, mambo vipi mtazamaji wetu unayetufuatilia, tunaendelea na mkasa huu ambao unaendelea, ambao kimsingi ni mkasa wa kusisimua, na tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia, na msimuliaji wetu yupo tayari kuendelea kutupa na kutuhabarisha zaidi yale yaliyomtokea. Na labda kwa niaba ya wanaotusikiliza na wanaotufuatilia, ningeomba utuweke wazi kwamba ulisimulia kwamba kuna athari nyingi ulizipitia kutokana na matumizi yako ya dawa za kulevya. Labda ungetuweka wazi wasikilizaji wetu wajue maisha yako kipindi unatumia dawa za kulevya yalikuwaje, na labda ni nani alikushawishi mkaingia. Mpenzi mtazamaji anaweza kuwa na haja ya kufahamu hili.
Mtu ambaye alionishawishi ni rafiki yangu wa karibuni. Unaona eh? Ni rafiki yangu wa karibuni, na huyo rafiki yangu yeye alikuwa tayari amekwisha ingia kabla ya kwangu mimi, ila kwa sababu nilikuwa nafuatana naye katika matukio yetu yale ya kwenda barabarani na kwenda kufanya mambo ya uchomozi uchomozi wa mfukoni. Kwa hiyo tunaporudi sasa kule katika lile geto kwenda kulala, mimi kipindi kile nilikuwa navuta bangi tu. Kwa hiyo yeye anavuta ile dawa yake cocktail ambayo imechanganywa na bangi. Kwa hiyo akawa kisaga, anambia vuta hii mshikaji wangu utajisikia vizuri, vuta hii. Sasa kidogo na mimi uelewa wangu, elimu nilikuwa sina kipindi kile na bado mdogo, basi nikajikuta na mimi napiga pafu, napiga pafu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tayari ikawa imeshaingia katika mwili wangu.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ninapokosa sasa nakuta hali yangu haiko sawa. Ninapokosa najisikia nina maumivu katika mwili. Yule mshikaji wangu akirudi akinipa najikuta niko sawa. Nikaona kumbe hii starehe ndio ilivyo. Kwa hiyo sasa yeye sometime hayupo, mimi mwenyewe nakwenda kwa mzungu, nabeba, nafuata, nakuja navuta. Kwa hiyo maisha ndio yalikuwa hivyo. Kwa hiyo niliendelea kule kuvuta kistaria na yule mshikaji wangu, matokeo yake mimi nikamwacha kule Unguja. Mimi nikarudi zangu Dar es Salaam. Niliporudi Dar es Salaam sasa, familia na jamii ilikuwa hainijui kama mimi tayari nishaingia katika matumizi yale ya dawa ya kulevya aina hiyo. Unaona? Kwa hiyo familia mimi ilikuwa inanichukulia kama mtu wa kawaida, niko kama zamani, kumbe tayari mimi nikawa nishabadilika. Ikawa sasa sometimes nikienda barabarani huko nikikosa hela narudi nyumbani na kwapua kilichokuwa nyumbani. Unaona eh? Naenda barabarani nikikosa hela na kwapua kilichokuwa nyumbani. Kutoka na mama yangu kwanza alikuwa mimi ananiamini, alafu hakuwa na wasiwasi na mimi. Ilifikia hatua mpaka kabati lake lile la nguo la kanga na vitenge lile nilichomoa mpaka nikamaliza zote. Ikawa mimi sometimes nikifanya tukio mama anakuja analia, mwanangu mimi sio mwizi.
Kipindi hicho labda ulikuwa na umri gani?
Kipindi hicho mimi nilikuwa na umri kama wa miaka 16, 17.
Okay.
Miaka 16, 17. Kama miaka 17 hivi. Mamangu alikuwa ananitetea sana mara ya kwanza. Mwanangu hawezi kuiba. Nitakuibia nini mbona mwanangu mamangu anatoa hela anawapa. Unaona? Anawalipa. Sometimes mimi napata kesi sasa nyumbani nakimbia sionekani. Kimbilia zangu maferi mabichi huko nakaa, fanya mishemishe huko napata hela za kuvuta, tunavuta huko huko miezi mitatu, mimi niko nyumbani, kesi inaisha, maisha mengine. Sasa mpaka raia akaona hapana, mbona sisi huku mtaani kwetu huyu tunaona matukio labda ya wizi, watu wanaibiwa madirishani, labda nguo zinanuliwa. Bwana huyu mbona kuna watu zake usiku wanakuja nao hapa nyumbani, watu ambao si hatuelewi. Jamii nayo sasa ikawa inaniwekea mashaka. Kuna siku sungusungu alirengeshwa wakaja nyumbani kwangu usiku. Bahati nzuri mimi sijakuwepo siku hiyo. Unaona, wakamkuta mamangu, bwana huyu mtu hayupo, lakini mwanangu mimi ana miezi mitatu hapa hajarudi.
Ndio.
Mimi mwenyewe namtafuta mwanangu, sijui alipo. Mwanangu sisi tunasikia mwizi na nasikia anakaa na watu humu ndani. Kaambia basi chumba chake hicho hapo, angalieni kama kuna mtu. Akafungulia mlango wangu, akawa kuna mtu. Mimi nilivyorudi mwanangu akanambia, mwanangu kuna watu wanakutafuta hapa usije. Mimi ikabidi nikaondoka naishi maisha. Unaona? Tunapoishi huko juu kwa juu, changamoto ndio hizo tunazokutana nazo na raia. Kila unapopita watu wanakuonyeshea kidole, yule yule. Kwa hiyo ikafikia hatua watu sasa wakawa hawana imani, hata ukipita mtu anakusindikiza kwa macho, yule anapita, watu wanakuangalia anakwenda wapi yule, unaona?
Ndio.
Kwa hiyo wasiwasi, hali ya mashaka ilikuwa juu sana katika. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa siku ya sikukuu
Ndio.
ya Idi Mosi. Pale tunakokaa maskani pale tunakovuta vuta pale pale pana duka la Mchaga.
Umeelewa eh? Lile duka la Mchaga huwa lina kesha usiku kucha, lakini na sisi matukio yetu tuko pale, si pale tunalenga, ni barabarani, stendi ya basi Mbagala mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo si pale tunalenga, labda tunaangalia nani kashuka katika dadala sometime usiku. Uko peke yako, ukijichanganya uko na sisi. Kwa hiyo kilichokuwa chetu sisi tunaenda kufanya mambo yetu. Kwa hiyo matukio yale yakawa yanakwenda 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 mpaka ikafikia hatua pale stendi watu wakawa wanachoka sasa zile habari zetu, wafanya biashara, madereva taxi wote wakawa wamechoka. Unaona eh? Sasa siku hiyo ya sikukuu hiyo ndo mara ya mwisho nakumbuka tumekaa pale tukawa tunavuta vuta usiku kama saa 7, yule muuza duka Mchaga alikuja mwanamke wake pale, wakazungumza zungumza na yule mwanamke wake, wakachukua jamaa akafunga duka, sio kawaida yake kufunga duka kwa sababu duka lina kesho. Yule jamaa akatoka kaondoka huko na mwanamke wake. Kitu kilichotokea, tulipopachua kile kikufuli chenyewe, tulichukua kila kitu kilichokuwa ndani. Unaona eh? Kwa kila kitu kilichokuwa ndani tukaondoka. Yule jamaa alivyorudi, kwa sababu anatujua ni mtu ambaye tunashindana naye pale pale, tunashindana, anatujua watu wote. Ikabidi sasa ukawa msako, anatafutwa nyumba baada ya tumekwenda tukaja tukakamatwa karibuni watu saba,
Ndio.
piga debe wa pale, wafanyabiashara pamoja na madereva taxi Mbagala mwisho.
Mbagala. Okay.
Hiyo babu, tulipigwa, tuliburuzwa, tulipigwa, sitosahau, tukapelekwa jela Segerea.
Labda chanzo cha kukamatwa ilikuwa ni nini?
Ni matukio
Na kwa nini wakamatwe wapiga debe? Je, nao wote walikuwa wanahusika na hilo tukio lililokuwa limetendeka? Na ni tukio lipi hasa?
chanzo tukio yalikuwepo endelevu, kulikuwa na matukio mengi kwanza pale ya ukabaji yanaenda yanaripotiwa polisi, unaona eh? Ilifikia hatua mpaka sasa abiria anataka kupanda taxi pale apande, anashuka zake, anapanda taxi zake pale, anapita juu kwa juu. Kwa hiyo pale paka wale dereva taxi sasa kwa wanakasirika abiria pale, kwa sababu amani usalama pale mdogo, ona kwa nini sisi tunaharibiwa namna hii? Inabidi wao sasa wakatengeneza katimu chao kama cha sungusungu ili kuweza kututafuta sisi, unaona eh? Kwa hiyo walitutafuta wakatukamata kweli, wakatupeleka jela.
Ndio.
Ndio nikwambia jela nimekaa mwaka mmoja, kwa sababu tulipewa kwanza kesi ya madawa, tulipewa kesi za kuvunja na kuiba mbili, tukapewa na robbery nne,
Ambazo zote wewe kama wewe ulihusika nazo.
Na zote
Na je, labda mlipelekwa kituo gani cha polisi na mkapelekwa mahakama ipi? Kesi yenu labda iliendeshwa kwa muda gani?
tulipelekwa
Na nyie mlijitetea vipi?
tulipelekwa katika
Familia yenu labda iliwateteaje na ndugu zenu?
ya tulipelekwa kwenye kituo cha polisi Kilwa Road, ikaa pale kama muda wa wiki moja hivi. Tulipotolewa pale tukapelekwa katika mahakama ya Temeke. Kufika mahakama ya Temeke, kesi zikawa zimegawanyishwa kwa mahakimu tofauti tofauti, lakini kesi tatu zile ya madawa na robbery mbili zilipelekwa kwa hiyo mwaka 2000 hiyo. Kwa hiyo zile kesi nyingine zote bahati nzuri zilifutwafutwa, lakini hii kesi hizi nyingine hizi ikabidi tukawa tunazungumza.
Okay.
Tumezungumza na mashahidi wa kwanza, tumezungumza na mashahidi wa pili, tumezungumza na mashahidi wa nne. Kesi ikafika judgment, tukaachiwa ile moja, zikabakia kesi mbili. Unaona eh? Lakini katika watu waliokamatwa na madawa, tulikamatwa na madawa, mimi na mwenzangu tulikuwa watu wawili tu ambaye tulikamatwa na madawa na bomba mbili za sindano.
Yeah.
Lakini pamoja na kukamatwa na hayo madawa, tulikiri kwanza tokea kituo cha polisi kwamba haya madawa kweli ni ya kwetu na sisi ni watumiaji, sisi ni waathirika wa dawa za kulevya, kweli hizi dawa kwa ajili ya matumizi yetu. Katai nilikubali kwa yule polisi.
Yeah.
Yule polisi kauli yake ya mwisho akamwambia, mimi nimeshakukamata mara nyingi sana wewe nakuachia. Kwa nini uachi? Vuta bangi, vuta madawa nini? Mimi nakupeleka jela ukitoka madawa. Ananiambia kabisa nakupeleka jela ukitoka madawa ya sahau kabisa. Nikamwambia brother, ukifanya hivyo utakosea au vipi bwana? Sababu yote tunafanya kwa sababu hii tupate kuvuta au vipi bwana? Na unapokosa kuvuta mtu unaweza ukapoteza hata maisha, kwa sababu maumivu yanakuwa hamna binadamu ambaye anajua matumizi ya unga afu akakubali apate yale maumivu ambayo ya kukosa unga anayokutana nayo. Ndio maana mpaka yote tunayafanya. Naomba basi mimi nakupeleka jela ukitoka, yani unga usahau. Umeelewa? Kwa hiyo akatutengenezea hizo kesi saba, kweli tukaenda tukapambana nazo hizo.
Aliwatengenezea au zilikuwa ni za kwenu?
Yaani yeye alitupa kweli, zilikuwa reality, sio kama alitusingizia. Alitupa kweli, kesi zetu zote zilikuwa reality, sababu tulizifanya tulikuwa tunahusika nazo.
Mlikuwa mnahusika nazo.
Lakini bahati nzuri tuliweza kupambana kutokana na maisha ya jela. Tulikaa muda mrefu na mazingira ya jela, watu wanakuwa wanafundishana fundishana fundishana kesi, wanaeleweshana, wanaekana sawa. Tuliweza kweli kupambana nazo, ila kesi moja ya madawa iliweza kutufunga miezi 6. Hii kesi ya madawa, kwa sababu hii tulikiri kwa sababu
Kwa hiyo mlipunguziwa kifungo kwa sababu mmekiri.
ya tulifungwa miezi 6. Kwa tufungwa miezi 6, tukaenda Segerea, tukakaa miezi 6 kwa miezi 4. Fika Segerea kule kweli tumekaa tayari, harusi tulikuwa hatuna, tukagewa kazi za bustani za kumwagia mwagia, fanya kazi za bustani bustani, tukamaliza miezi yetu 4, tukatoka nje.
Yeah.
Tulipotoka nje, maisha yakawa tena yanaendelea. Hatukuchukua muda, tukajikuta tena tumerudi
Hiyo kipindi mnatoka ilikuwa ni mwaka gani, na labda maisha yenu sasa Segerea yalikuwaje?
tena. Maisha ya Segerea,
Yalikuwaje Segerea maisha? Na je, matukio haya ambayo yanafanyika huko mtaani kule hayafanyiki, ikimaanisha kwamba madawa yalikuwa hayaingii au yamedhibitiwa kwa kiwango ambacho hayawezi kuingia?
madawa kipindi kile madawa kule yalikuwa hayaingii, ila bangi, sigara huwaga zinaingia, lakini kusema madawa aina heroin kule jela yalikuwa ingia. Lakini bangi kweli tulikuwa tunavuta, sigara tulikuwa tunavuta, unaona eh?
Yeah.
Na ndani zinaingia, na tukienda nje huko katika kufanya kazi ndio usiseme, na ndani zinaingia.
Yeah.
Sijui, lakini kwa kipindi kile si kidogo tulikuwa bado sio wageni sana, tulikuwa tujui madawa au hizo bangi wanaingiza kistaili, lakini sisi tulikuwa tukivuta nje, kuingia ndani, kwa hiyo unakuta watu wanavuta, unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunaona kistaili, lakini maisha yalikuwa ni ya kawaida, unafuata zile utaratibu ambao unaelekezwa, unafuata zile sheria, au sio bwana? Hatukupata shida sana katika maisha yale ya jela. Lakini sasa tulivyotoka, maisha tena yakaendelea. Kwa tunaendelea tena na matumizi ya madawa kulevya tumetumia.
Okay, kipindi umeingia jela ilikuwa ni mwaka gani?
Nimeingia mwaka 2000.
Mwaka 2000 kamili.
Nikaja kufungwa mwaka 2001 mwezi wa 3.
Kaja kutoka.
Nikaja kufungwa miezi 6.
Okay.
Nilivyotumikia miezi 6 nikatoka mwaka 2002 mwezi wa 7. Nikaja nikamaliza. Kwa hiyo nilivyotoka nje, ndio hivyo maisha ya nje, nakaa wiki moja, wiki ya pili mwendo mdundo, maisha yanaendelea.
Sisi tulitaka tujue kwamba kipindi labda mnaenda polisi, mnapelekwa mahakamani, ndugu zenu walikuwa wanapambana vipi kuwateteeni, au jamii nzima iliwaacha mpambane wenyewe, au jamii ndio ilikuwa inasema afadhali wafungwe tu hapa?
Bwana, yaani jamii iliona bwana afadhali sisi tumepumzika. Ilikuwa hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna nani ambaye anakuja polisi japokuwa kukuulizia wala kukuletea maji ya kunywa, kwa sababu tayari jamii zetu zilikuwa zishatuchoka na zishatutenga kabisa. Umeona eh? Yaani ulikuwa unaona afadhali sisi tukaishi huko, yani tupotelee huko. Lakini baada ya kukaa, baada ya muda miezi 6, tayari wazee wakawa tayari washashtuka, watoto watapotea, watoto watapotea. Wazee wetu si ndio kwanza tayari washashtuka na kesi tayari zishafika katika wakati ambao mgumu, au sio bwana? Na ikabidi ndio wao wanakuja wanatufuatilia, wanatuona, lakini tukawa tunapambana ndio hivyo.
Yeah.
Lakini mwishoni sasa ndio wakaanza kuja familia baada ya kuona sisi tushakaa kwa muda mrefu. Unaona, ndio familia pale kidogo wakakaa, wakawa wanakuja kutembelea magerezani, mahakamani, wanakuja wanatupa support. Lakini wakati tunafika kituoni hatukumuona hata mtu kuja hata kukuulizia fulani yupo, hiyo ilikuwa hakuna. Unaona, mpaka tunakwenda jela ile miezi 6 ya kwanza ilikuwa haiko hivyo. Hakuna hata mtu mmoja ambaye aliyekuja kutuuliza.
Sawa. Sasa baada ya kuwa mmetumikia sasa kifungo chenu na kimekamilika, tuelezee basi mlivyotoka mlielekea wapi?
Tulipotoka tena tulirudi nyumbani.